Yaani kipindi mama yako anafariki walinikabidhi nikuangalie, lakini wewe mtoto uangaliki. Ha? Sijui umekumbwa na pepo gani, sijui umekula ndimu pilipili, hueleweki. Mtoto unatokomea hata hueleweki, haukumbuki nyumbani ukamwone mama yako alipo. Eh! Sijawahi ona.
Hapana mama, mi mbona nilienda tu Uturuki.
Ulienda Uturuki? Ulienda Uturuki kufanyaje? Maana nasikia mastaa wengi wa hapa nani Tanzania wakienda Uturuki wanaenda kuongeza makario, wanaongeza nani manyonyo, wanatengeneza mashepu. Wewe ulienda kufanya nini mwanangu?
Ila mama, sasa mi niende nikaongeze nini? Lakini mama, mi si ulivyo unaona kuna kitu kimeongezeka kwenye mwili wangu.
Ila kweli. Unajua sisi kwetu kweli tumeumbwa. Tuna mashepu. Hata mimi mwenyewe mamako si unaniona hapa. Shepu ipo. Eh? Hata mama yako mzazi marehemu alikuwa na shepu kweli kweli. Nyumbani kwetu wote tuna mashepu.
Umeona?
Eh. Ila sasa wewe unakumbuka nyumbani mwanangu, mimi ni mama yako ndiye baki hapa duniani. Umeondoka huku umeniacha sina hata mwanaume, mpaka nimepata mwanaume, nikabeba mimba ya kwanza, nikazaa mtoto, sasa hivi ni kijana mkubwa. Nimebeba nyingine, karibia nijifungue. Ndio unaonekana. He?
Ndio hivyo mama, ni harakati tu za maisha. Mimi nilienda kwenye biashara zangu na unajua tena yani biashara inavyokuaga. Sio kwamba nilikuwa sikukumbuki, nakukumbuka sana.
Hai.
Nakupenda mamangu. Ndio maana leo nikaja kukuona.
Miaka sijui takriban 9 huko. Ndio unakuja kuniona kweli afu sema eti nakukumbuka mama, nikakupenda. Kupenda gani huko sasa? Naomba unipende kweli sababu tumebaki duniani, mimi ndo mama yako wa dunia. Hayupo mwingine.
Nakupenda mamangu, mimi nakupenda.
Haya bwana.
Lakini mama, leo nimekuja na surprise. Surprise sijui utaipenda.
Hasa kuna mtu kule anachukia surprise. Kama umeneja surprise wewe nipatie.
Kule nyumbani kuna mtu naishi naye. Sasa hivi nimempata mwanaume.
Wow. He? Si jambo zuri hilo Raheli mwanangu, kama umepata mwanaume. Si uolewe, mimi mama yako ni chenkure. Eh? Ila sasa huyo mwanaume natakiwa nimuone. Awe mwanaume kweli, usije ukakutakuta tu mwanaume ovyo ovyo huko vikakwapua nyumba ya dada yangu. Sababu nyinyi watoto wa kike waga muishi kuhonga vitu. Umependa penzi limenoga, unampatia jihati. Sipendi.
Hapana mama, ni mstaarabu sana na ananipenda.
Haya ni vizuri kama ni mustaarabu kweli, ana nia ya kukuoa. Mama yako nipo na wewe utoke tumboni haraka, mimi nicheze harusi ya mwanangu Beyonce mwenyewe. Mtoto wa professional cook.
Haya mama, ngoja mimi niondoke.
Haya, nashukuru.
Nimemwacha mgeni hata sijampikia.
Kwa hiyo unaenda kumpikia sasa.
Eh mama, ngoja niondoke.
Penzi jipya. Mwanangu wewe unajua ni mzuri. Kule kwetu Bukoba tunasema akanana. Yaani wewe ni akanana, akanana kweli.
Haya mama, ngoja mimi niondoke.
Haya.
Ya, Mungu akupende mama.
Haya, sina budi. Haya. Chimekurudisha chintu gani? Eh? Hizo mbariga zako zimekuja hapa kutafuta nini? Mbwembwe zote. Oh, mimi naondoka, siwezi kuishi kwenye kijumba chenu hapa. Kula kwa shida, maisha magumu magumu. Nimepata sijui mrembo huko sijui nani nani wa kunilea, naenda kula mayai kipusi sijui nini. Hizo kipusi ziko wapi sasa? Hapa kimekuleta nini sasa?
Ni kweli shemu unachokiongea. Lakini leo ni mapito tu ya kidunia shemu. Hapa nilipo nimevurugwa sana.
Hey, mapito ya kidunia.
Nahitaji kwenda kupumzika shemu.
Mapito ya dunia yapi?
Yaani nikotoka shemu huko, yani nimevurugwa, sielewi, nimechoka.
Ah.
Yaani naomba tu nipe hifadhi yako, bora nipe ufunguo.
Shika hapa kama umevurugwa unywe maji.
Sina hata shida na hayo maji shemu unaonipa. Yaani hapa nilipo nimevurugwa kinoma yani. Yaani nimechoka, naomba nipe tu ufunguo bora nikapumzike huko ndani. Yaani nimechoka, sina sehemu ya kuelekea shemu, nimechoka mno.
Nikupe ufunguo uelekee ndani. Kwa hiyo ukivuruga huko mimi ndio uje hapa nikupokee. Kwa mbwembwe zote ulizotoka nazo hapa mimi nikupokee, sikupokee kwa taarifa yako. Hapa sikupokei. Rudi huko ulikotoka.
Sasa niende wapi shemu wakati hapa ndio nyumbani shemu?
Ha? Wewe si ulitukana hapa nyumbani kitu gani? Eh? Wewe si ulijifanya king'asti huko? Chingasti yenyewe hata uwezo huna. Mimi king'asti nimepata mrembo ananilea. Mambo mengine mimi mnaachia wenyewe. Msukuma na chingasti wapi na wapi? Eh? Mikono yenyewe imekomaa kama vile fyekeo. Kumpapasa hata binti akakuhendo huwezi. Eh?
Hebu tuache mambo mengi shemu. Huyo kombo yupo?
Ehe. Huyo kombo wenyewe hayupo hapa. Ana masaa sijui karibia mangapi, kama 6 hivi 7 sijamuona. Nimempa vitasa vya kutosha, ameniletea ujinga wake nikamkunguta vya hatari, akaondoka.
Shemu, hapa ndipo nimevurugwa. Sielewi, nimechoka. Yaani nimetoka huko kwa mguu hadi nimefika hapa. Ni hiyo tu kumshukuru Mungu.
Ah, aise.
Hebu naomba unisaidie ufunguo nikalale shemu. Ah.
Unielewe. Kama unielewi narudia tena, ufunguo sikupi. Labda ukamtafuta huyo kombo mlete hapa ndo nitakupokea. Maana mimi siwezi nikatoa maamuzi peke yangu wakati nina mume. Heshima iko pale pale, pamoja na kuwa nampiga vitasa vya kutosha kwa sababu hajitambui, lakini heshima iko pale pale. Kitu kingine, haya masuala ya kulelewa haya, eti unajiita chingasti, hayo wanayaweza watu wa Tanga tu. Mwe mnaachia watu wenye fani zao. Na unajifanya mtu wa Tanga sasa. Wakati ni Msukuma wa Mbarika kule Misungwi, Shinyanga, Geita, Kahama.
Sasa shemu, hayo yote yanahusiana na nini? Naomba unisaidie ufunguo mimi nikapumzike shemu ndani.
Wewe sirudi mara mbili mbili, nishakwambia. Nenda kamtafute kombo uje naye hapa, alafu ndo nikakupatia ufunguo nikakupokea. Hivi wewe vipi au unataka nikugeukie? Nadhani unanielewa.
Basi bana, usije ukaanza kunipiga hapa maana mimi nakujua.
Ah, mwenda wazimu mmoja huyu.
Samahani mama.
Uwe. Nani mama yako? Eh? Nani mama yako? Nikikutazama hapa naona kabisa wewe ni mtu mzima mwenzangu. Nikiangalia tumbo langu na la kwako wote ni mapacha. Ai. Sema shida yako.
Basi sawa, samahani. Mimi nyumbani na muda mrefu mume wangu kaondoka. Nilikuwa namtafuta na nimeambiwa yuko hapa kwako.
Kwa hiyo kaona uje muulize kwa koko. Mimi mwenyewe hapa mume wangu ameondoka sijamuona na masaa mengi kweli. Nikamtafuta. Alafu tena mimi nianze kutafuta mume wako. Una akili zako ziko sawa sawa? Eh? Wewe vipi?
Hapana.
Umeambia hapa kuna mume wako?
Mimi nimeelekezwa mwanaume wangu yuko hapa. Ndio maana nakuambia hivi, naomba mwachie tu mume wangu arudi nyumbani kwa sababu ndugu zake wanamtafuta. Mimi mwenyewe nina hali ngumu na kama unavyoniona hivi, hata chakula ndani kimeisha.
Binti, hapa mimi nina mume mmoja tu.
Yaani huyo huyo mume wako unayesema mume wako, mimi ndio huyo huyo mume wangu na ndoa nimefunga naye. Ndio maana nimekuja tu kiustaarabu, naomba uniachie tu mume wangu. Mwachie arudi nyumbani. Nyumbani tuna hali ngumu na kama unavyoniona hii hali.
Yaani unamaanisha Kombo ndio mume wako?
Ndio mume wangu.
Kwa hiyo unanitisha na hicho chindoa. Eti ni mume wangu mimi wa ndoa, sijui ni nini unanitafuta. Hata mimi hapa nilipo nipo kwenye darasa la ndoa. Kwa hiyo bado muda mfupi tu nifunge ndoa na mume wangu. Naomba usinivuruge. Sijui unanielewa?
Hapana, naomba usifanye hivyo. Yule ni mume wangu. Haiwezekani wewe ukae tu useme eti unataka ufunge naye ndoa. Usinifanyie hivyo, mimi ni mwanamke mwenzako. Sawa, tuna hali moja, lakini mimi na wewe yani tumeachana mbali sana. Naomba uniachie tu mume wangu.
Unanijua vizuri. Huko ulikotoka umeambiwa kwako ni nani? Au umekurupuka tu ukaja hapa? Unajua kwa nini niitwa Koku Master? Hapa sasa hivi ningekuwa nishakuvuruga zamani. Hicho kitumbo ndo kimekusaidia. Maana siwezi kuwa na kesi ya kuua watu wawili. Sijui unanielewa? Naomba uondoke.
Mimi niongee nini ili unielewe we dada?
Na kama ukiendelea kumng'ang'ania mume wangu, nitaenda polisi na nitaenda kituo chochote kile, nitaenda kukushtaki umenichukulia mwanaume wangu. Sababu yule mwanaume nimefunga naye ndoa na nina cheti cha ndoa jamani. Wewe una cheti cha ndoa na hujafunga naye ndoa. Unasema mume wako.
Kokubanza. Kwa hiyo mimi unanitishia polisi. Hivi unajua mimi ni ukoo wangu nilikotokea wewe? Unaujua ukoo wa kina Byarugaba wewe? Nenda huko polisi, alafu uone mimi na wewe nani atakayekamatwa. Mimi kule kwanza nina hakimu dada yangu Tibaijuka yuko pale. Haya, ukija huku mimi na mwanasheria kaka yangu Byarugaba bya bantu. Mimi naitwa Kokubanza bya bantu. Kwa hiyo uone sasa mimi na wewe na hicho chipolisi kinachokuja kunikamata. Wewe ndo utashikwa, huyo polisi gerezani. Toka.
Lakini dada, naomba usinifanyie hivyo.
Nimesema ondoka.
Basi basi tusikie huko. Hapana, mimi naenda.
Haraka! Msinga kuvuruga wewe. Mimi na mawazo yangu namwaza kipenzi changu kombo, afu nauleta tumbo tumbo lako limekaa cha ajabu ajabu, utasema na watoto mapacha chura humo na nani. Nyumba imekaa kama jumba la konokono. Naondoka mume wangu, nikafunga naye ndoa, unanitisha mimi ndoa? Kwani ndoa ni nini? Hebu tulia kabisa, tena utulie kwa umakini na unisikilize. Hapo ulipo unanisikia. Hapa mimi nafanya mazoezi na kuandaa uwe komando wa baadaye. Uwe mwanajeshi mkuu. Unamjua komando wa kijeshi? Ndio wewe. Au sio? Hata kaka yako Chuse na yeye ni komando, lakini nataka wewe utoke kama, yani komando zaidi kama mimi, yani uwe kama mama yako. Sasa usinichome chome. Cha, angalia mkungu ulivyonona. Yaani hii mbegu nililetewa na brother wangu Roho ya mamu kutoka nani kule Ujerumani. Ndizi inafanana Ujerumani tu. Eh? Imekaa kiprofessional kama Kokubanza. I am professional. Na ndizi yangu hivyo hivyo sasa hadi ajichanganye mtu ashushe huo mkungu. Ama zake ama zangu.
Vivian, ni kweli nilikukosea, lakini mimi sio malaika Vivian. Binadamu sote huwa tunakosea Vivian. Naomba msaada wako please.
Nikusamee. Hivi wewe si uliondoka kwa mbwembwe zote wewe? Ukaniambia hunitaki, kwanza sikufai. Eh? Sasa hivi kinakuleta nini huko?
Ni kweli nilikuacha, lakini haya yaliyotokea huko Vivian ni mimi mwenyewe nayajua. Naomba unisaidie.
Kwa hiyo wewe umezunguka kote, umezunguka da nzima. Ukaliwa huko, sijui ukajifanyaje. Sasa hivi umeona hapa ndo kwangu kwa kurudi. Umepata tatizo huko ndo arudi kwangu. Eti baba.
Sawa, sawa, nakubali. Nisaidie tu hata pa kunihifadhi. Naomba.
Nikupe hifadhi. Sasa mimi yani hapa mimi nilipo sikutaki na sikuhitaji. Yaani cha kwanza pale kwetu usije tena. Yaani sikutaki. Kwanza wazazi wangu pale hawakutaki. Yaani hawakutaki. Sijui umenielewa? Alafu tena cha pili mimi mwenyewe nina mume wangu, yaani mchumba wangu anaenda kunivalisha pete wiki ijayo. Kwa hiyo hapa cha kufanya ni hiki. Ukiondoka hapa baba, tusijuane. Usahau kabisa kama ulikuwa na mpenzi anaitwa Vivian. Hiyo umenielewa eh?
Vivian, naomba msaada wako please.
Sina msaada mimi mpaka hapa nilipofikia hapa sina msaada. Ulinizaragaza ukanikondesha, sasa hivi umekipeleka huko kimeliwa liwa unakirudisha tena kwa Vivian. Ah wewe.
Hapo umefika baba.
Vivian, mbona nifanyie hivyo lakini Vivian?
Ama kweli siku ya kifo cha nyani miti yote huteleza. Kila kuti nalojaribu kulikalia linadondoka. Nitampata wapi Kombo jamani? Da!
Bojo. Kaziro. We Kombo. Aisee, mbona hujasafisha choo?
Ah, nilikuwa nataka niende kwa sababu mambo yalinibana sana, nikaona bora nikachukue maji kwanza, yaani nikashushe mzigo, alafu nikachukue maji ili nisafishe.
We mwanaume, hivi choo chetu choshusha humo ni wewe kweli kimetoka kwenye mwili wako au ulikuwa na jirani humo?
Ah, si wengine ni wanene ndani kwa ndani, wembamba nje. Kwa hiyo ule mzigo ni wa kwangu kwa sababu nanenepeana ndani kwa ndani.
Kwa hiyo hapo wewe ulipo hata nani makario yako hujasafisha. Yaani umemaliza tu kushusha mzigo ukavaa ukaondoka.
Tena usafisha na majani mbele huko.
Chichefu chefu. Naomba uende usafishe. Fanya haraka bwana, mimi nataka kwenda kujisaidia.
Machusi. Sasa wewe si mke wangu, ukiona mambo yameharibika wewe mwenyewe ndio unaenda kuyatengeneza.
Yaani mimi nikusafishe wewe baba mtu mzima. Umekuwa mtoto wewe. Naomba uende ukasafishe.
Mbona wewe uliacha siku moja kitandani na mimi nikasafisha, ukamsingizia Chuse?
Kwa hiyo sasa leo ndo mama yaongee. Mimi siku ile nilikuwa naumwa tu tumbo la nani? La kuharisha. Bahati mbaya tu yalipita. Kwani mimi nafanya makusudi?
Ah, sasa na mimi mwenyewe leo nimebugi step, nimekunywa pingu.
Kwa hiyo ndo unanilipishia, si ndio?
Pingu nimekunywa pingu leo.
Narudia kwa mara mwisho, kasafishe.
Sendi.
Kasafishe.
Sendi. Nimesema. Wewe Kamanda, kamanda vile vile. Machuse.
Unamchekea nani? Yaani leo sina vurugu kabisa. Naomba nipatie pesa yangu.
Wewe umenipa hela?
Hivi unajua Baba Chuse mimi naongea kiustaarabu. Nimekwambia leo sina appetite ya kugombana na wewe. Nipatie pesa yangu, naomba shilingi 1000 yangu umechukua ndani, nipe.
Alafu ujue Machuse leo unanichukulia mimi poa, ujue unanichukulia baridi baridi. Mimi mambo ya jeb light ujue mimi nayo sema kwa sababu wewe mwanamke upigwi. Napigwa na kanga ndio maana mimi nakuoneaga huruma ujue. Usinichukulie poa ujue.
Kombo, narudia kwa mara ya mwisho, nipatie pesa yangu.
Sikia ujue. Mimi leo kama vipi, kama mbwai na wewe mbwai vile vile, ukimwaga ugali na mwaga mboga. Kama unataka hapa fresh tuzikinge. Au kuonyeshe kama niko fit. Tadek. Mimi Machuse takuwa. Ha.
Naomba pesa yangu. Sitaki ugomvi.
Ngoja kwanza, hujaning'oa jino kweli?
Huyu ni pepo, umetumwa Ibilisi Israeli.
Basi ngoja nikupe, wewe shida iko wapi?
Sasa si hii hapa ulikuwa unakataa nini?
Wewe hivyo wakati mimi navaa bukta hii hapa, nikasikia tu kitu kimeingia mfukoni di. Nikaona hii itakuwa buku kwa sababu nzito nzito kidogo.
Hiyo hela inaweza kadondoka kaingia kwenye buku. Takubutua wewe. Subhana rwa. Astaghfirullah, astaghfirullah lazim. Nahisi watu wa huu mtaa hawanifahamu vizuri. Yaani toka mume wangu Kombo aondoke hapa hajarudi mpaka sasa hivi. Nahisi kuna mtu kamficha baba Chuse wangu. Sasa leo nakichafua.